Hodari wa kutuongoza hivi ninavyokuambia, yupo na sisi kwenye dhiki raha tupo naye pia. Si mwingine ni yule yule jemedari Dkt. Mwinyi oe, aloleta imani kwenye serikali Hussein Mwinyi oe.
Sisi wananchi wa wilaya Micheweni tunamshukuru sana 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 kwa mazuri ambayo anaendelea kutufanyia. Wananchi wenzangu wa Micheweni, nikwambie mgeni rasmi, siku zote wanakuwa wanafurahia na wanakuja ofisini kuja kuleta hizo shukrani. Kwa kweli tunaomba kwa pamoja utufikishie shukrani zetu wana wa wilaya Micheweni, umwambie tunamshukuru sana, lakini na sisi tunaahidi tutamuunga mkono na tunaahidi hatutomwangusha. Nasema hayo Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kutambua kwamba Mheshimiwa Rais ana mengi mazuri aliyotufanyia wana wa wilaya Micheweni. Wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, hususan wana wa Maziwa Ng'ombe Kiuyu, niwaombe sana tuendeleeni kushirikiana, tuendeleeni kushikamana kuhakikisha yale malengo ambayo Mheshimiwa Rais katupangia sisi wana wa wilaya Micheweni yazidi kufanikiwa. Leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi amekuja kuungana nasi katika maeneo huru ya uwekezaji. Binafsi wananchi wenzangu wa Maziwa Ng'ombe pamoja na Kiuyu, sisi ndio tunajionea kwa macho yetu. Ndio maana leo hii tukakuta wakuu wa wilaya na wao wamekuja kuungana nasi, tukitambua kwamba maendeleo ambayo yatapatikana maeneo huru ya uwekezaji ni kwa Pemba nzima, ni kwa Zanzibar nzima. Niendelee kuwashukuru sana wananchi wa Maziwa Ng'ombe pamoja na wananchi wa Kiuyu kwa mashirikiano yao makubwa ambao wametuonyesha kipindi chote ambapo mradi huu ulipoanza. Kwa kweli wananchi hawa wako bega kwa bega kuhakikisha mradi unafanikiwa kwa 100%.
Katika kipindi cha miaka miwili Pemba imeanza kufunguka kwenye swala la uwekezaji, na hilo halihitaji maneno, linaonekana kwa macho, kwa sababu katika kipindi cha miaka miwili Pemba imepokea uwekezaji 12 mipya na kutengeneza jumla ya miradi ya uwekezaji kuwa 57. Na katika 57 hiyo miradi 32 ipo Kaskazini Pemba na miradi 25 ipo mkoa wa Kusini Pemba. Kwa maana hadi kufikia dakika hii tayari wawekezaji hao 12 wataleta nchini jumla ya dola milioni 183,000 milioni. Kwa uchache Zanzibar inaweza kwenda kuwa Malta, Singapore na nchi za namna hiyo. Pemba tupo tayari?
Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuthubutu basi anafanya kwa vitendo. Hongera Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kutuheshimisha watu wa jimbo la Micheweni. Tunasema wewe ni mfano wa kuigwa viongozi wanaofuata.